Washaanza kuiga Yanga, washaanza kuiga Yanga, waliponda media na wao wameiga, walikiponda kisupika na wao wanaiga. Haya, nasema jegeti, naona aibu wao, nasema jogeti, nasema jegeti. Haya, matango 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 matango, ukiweza kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Sababu hichi ndio kinachotutambulisha sisi, lazima kiwepo hapa. Hichi ndio cha kwetu.
Kispika.
Yaani hichi bila kispika hakuna duniani hapa, watu wanakijua mpaka Ulaya kispika. Kwa hiyo lazima kiwepo. Karibu semaji la Kafu, uongee na wanasimba waliokuja leo.
Sasa natumia.
Kwa hiyo nitumie hii. Wana Simba, wana Simba ya mwisho, wana Simba na hatari na balaa. E bana, sasa leo tuko hapa katika fukwe za Coco kwa ajili ya shughuli moja tu, kufanya hamasa kuelekea mchezo wetu wa Jumanne dhidi ya Vipers. Lakini kabla sijasema maandalizi kuelekea Jumanne yetu, nipende kutambua uwepo wa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kutoka Simba Sports Club. Tunaye CPA Issa Masudi ambaye ni mjumbe wa bodi na amekuja hapa kuungana na wanasimba wenzie kutengeneza hamasa kuelekea Jumanne yetu. Karibu sana Issa Masudi.
Nashukuru sana.
Lakini vile vile tuko naye Dr. Chiduo, naye ni mjumbe wa bodi, naye vile vile ameacha kupumzika weekend hii akasema wacha nikaungane na wanasimba wenzangu kwa ajili ya kutengeneza hamasa kuelekea Jumanne yetu. Dokta, karibu sana. Kwa hiyo shughuli hii ina baraka zote kutoka bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, na nyote mnafahamu ya kwamba hawa wanawakilisha upande wa wanachama. Kwa hiyo shughuli hii ina baraka kutoka kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi pamoja na wanachama wote wa Simba Sports Club duniani kote. Baada ya kusema hayo, niseme sasa leo tumekuja hapa kufurahia, tumekuja kumwagilia moyo, tumekuja kuenjoy, tumekuja kujiandaa na sherehe yetu ya Jumanne dhidi ya Vipers. Sisi kwetu Simba mpira sio vita, mpira sio adhabu, mpira ni burudani, mpira ni starehe, na starehe lazima iwe na matukio mengi. Kwa hiyo tukasema leo wacha twende Coco Beach, twende tukakutane wana Simba, tukafurahie kwa pamoja, tukashangilie kwa pamoja, tukijiandaa na tukio la Jumanne dhidi ya Vipers. Kwa mara ya kwanza klabu ya mpira kuandaa tukio katika fukwe. Tumeshazoea kuona shughuli mbalimbali katika fukwe, huwa ni matamasha ya muziki na huwa shughuli nyingine za kipromotions, lakini timu ya mpira inakuwa ya kwanza Simba Sports Club kuja maeneo kama haya kwa ajili ya kufurahia. Nguvu moja. Kwa hiyo tukasema tumeshafanya sana hamasa, tumezunguka maeneo mbalimbali. Hii mechi kwa kuwa ni special kwa ajili ya kuwafurahisha wanasimba, wacha twende ufukweni tukale upepo wa bahari ya Hindi, na baada hapo Jumanne tuamkie Benjamin Mkapa, twende tukatimize azma yetu. Kwa hiyo niwapongeze sana wale wote ambao wameacha mipango yao, wameacha shughuli zao na wakaamua kuja Coco Beach Kuja kuungana nasi, kuja kusherehekea, kuja kufurahia. Kuelekea wapi? Kuelekea Jumanne yetu. Kabla ya harusi kuna kuaga na nini? Na send off ama kitchen party. Hii ni send off ya kuelekea kwenye harusi yetu siku ya Jumanne.
Simba.
Leo sio siku ya kuongea sana. Leo ni siku ya kufurahia. Tumekuwa na michezo mbalimbali kuanzia asubuhi na mpaka hivi sasa tunaelekea kwenye tamati ya michezo yetu. Niwapongeze wale wote ambao wameshiriki, wale wote ambao wameshinda na wale wote ambao tayari wameshaingia fainali. Na niwape pole wale wote ambao wameloa mapema, wametolewa. Au tuanze upya? Tuanze upya? Ndio shughuli imeisha tena. Watachagua wenyewe wazike Coco Beach au wasafirishe kwenye matawi yao. Kwa hiyo hivi sasa tunakwenda kushuhudia nusu fainali ya pili, na baada hapo tutakwenda kushuhudia mchezo wetu wa fainali, na mabingwa tutawapa zawadi. Wapo wanaosema kwamba hatukutangaza zawadi mapema, kwa hiyo hawakuwa serious. Hizo sio shida zetu. Ukishaandaliwa mashindano, we jukumu lako ni kushindana. Kuna zawadi, hakuna zawadi, lakini priority ya kwanza huwa ni kushinda. Sasa kama wewe unashinda ili upate zawadi, basi imekula kwako. Bingwa atakabidhiwa zawadi hapa hapa. Kwa hiyo kuna zawadi ambayo imeandaliwa, lakini huwezi jua, inaweza ikaongezeka zaidi. Engineer Ellison yuko hapa, anaweza akaongeza zawadi. Nani ajuae? Kwa hiyo wanaoelekea kwenye nusu finali hivi sasa lazima wajue Engineer andaa zawadi ya bingwa. Lazima wajue kwamba sio tena kucheza kufurahishana, tunacheza kutafuta zawadi, na bingwa anatambulika kama bingwa wenye nchi beach party. Baada ya kusema hayo, niwaambie wanasimba ya kwamba Jumanne tuna jambo kubwa, tuna jambo zito. Jumanne iwe iwavyo, lazima tukapambane kuhakikisha kwamba tunaondoka na alama tatu. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya ushindi. Hakuna kitu tunahitaji Jumanne zaidi ya alama tatu. Ni lazima tukapambane kufa na kupona kwa jasho letu lote kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Kila mmoja aliona mchezo na Vipers kule Uganda ulivyokuwa mgumu. Kwa hiyo tusitegemee kuona Vipers wakija hapa kizembe. Lazima watakuja wakipambana kuhakikisha kwamba na wao wanafufukia nyumbani kwetu. Kwa hiyo mechi ni ngumu. Mechi itakuwa ngumu kweli kweli, lakini wana Simba tukiunganisha nguvu ya pamoja, tukatengeneza na tukaishi Simba nguvu moja kiasilia, mimi niseme tu ya kwamba Vipers hawana pa kutokea.
We nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. We nia yetu ni moja, tuwe kitu kimoja. Wanangu tutakwenda taifa, kuisapoti Simba, tutakwenda taifa.
Support Simba.
Haya matako matako, mcheza kuvimba vimba, mkicheza na Simba.
Asante Faida, una balaa. Kwa hiyo wanasimba wenzangu ambao tuko hapa Coco na wale ambao wanatuangalia kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania, niwaambie tu ya kwamba kila mwana Simba ana wajibu na jukumu la kuisaidia Simba kupata alama tatu siku ya Jumanne. Kila mmoja atimize wajibu wake. Robertinho, Mgunda na wenzake wote kwenye benchi la ufundi wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne. Wachezaji wetu Boko, Chama, Shaba, Manula wanakwenda kutimiza wajibu wao siku ya Jumanne, na sisi mashabiki tunapaswa kwenda kutimiza wajibu wetu siku ya Jumanne. Makundi haya matatu tukiunganisha nguvu kwa pamoja, Vipers hata acheze siku mbili hawezi kupata ushindi katika ardhi ya Tanzania. Tutakwenda kucheza kwa nguvu zote, kwa morali yote, kwa akili zote, kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu na hatimaye tunaiangalia mchezo wetu unaofuata. Simba, malengo yetu, Simba kufeli kwetu ni robo fainali, sio hatua ya makundi.
We kujikwasi kwangu mbaya tumemgundua. Kujikwasi kwangu mbaya tumemgundua. Wana Simba ujinga tuturudia taifa, wana Simba wana Simba ujinga tuturudia jamani, wana Simba
Hao ndo sisi hao. Na hao ndo Simba. Kwa hiyo kwa kumalizia, ili twende tukaangalie nusu fainali yetu, mwana Simba ambaye umekuja Coco na mwana Simba ambaye uko nyumbani hivi sasa, tambua ya kwamba Benjamin Mkapa inakuhitaji siku ya Jumanne. Tunafahamu ni siku ya kazi, ni siku ya biashara, ni siku ya kuwa bize na majukumu binafsi, lakini tambua ya kwamba maisha ya Simba yanakuhitaji wewe siku hiyo. Fanya chochote unachoweza, fanya vyovyote unavyoweza. Jumanne fanya shughuli zako mapema, tukutane Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba lazima atambue ya kwamba ana nguvu ya kuisaidia Simba kwenda uwanjani, na ndiyo maana tiketi tumeweka bei rahisi na tiketi zinapatikana katika maeneo mengi, ili kila mmoja akose sababu ya kushindwa kwenda uwanjani. Tambua ya kwamba kama wewe ni mwana Simba, una wajibu mkubwa, una dhima kubwa ya kuisaidia Simba kuja uwanjani. Vile umenunua tiketi na kuingia uwanjani, tayari msaada wako wa kuisaidia Simba umeshafanyika. Wengi nafahamu walivunjika moyo baada ya Simba kufungwa goli 3 dhidi ya Raja Casablanca. Niwape pole, lakini lazima tukubaliane ya kwamba hakuna timu itakayocheza maisha yake yote pasina kufungwa. Kufungwa ni sehemu ya mpira wa miguu, na sisi kama Simba lazima tukiri ya kwamba tulizidiwa siku ile. Kuzidiwa na Raja sio kuzidiwa na Vipers. Hawa Vipers ni saizi yetu, tunamudu, tunamuweza na hatotoka salama siku ya Jumanne.
we moyo natamani Simba yo nafsi tafurahi. Moyo natamani nafsi tafurahi. Asema moyo natamani nafsi tafurahi. We naiona Simba yo robo fainali. Naiona Simba yo robo fainali. Moyo natamani nafsi tafurahi. Asema moyo natamani nafsi tafurahi. We naiona Simba yo robo fainali. Matango mwanangu ongeza kuvimba vimba kicheza na Simba.
Kama asimalize haya bwana. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema ya kwamba tunawaalika na tunawahitaji na tunawaomba sana wana Simba siku ya Jumanne Benjamin Mkapa. Tusahau ya Raja Casablanca, na sisi Simba ni waungwana na ni wa kweli. Tunasema tulizidiwa siku ile, lakini bado tunayo nafasi ya kuendelea na mashindano haya, na nafasi yetu anayo Vipers. Jumanne twende tukamgonge, Tuchukue alama tatu, tujumlishe na zile ziwe sita, tuwasubiri Horoya, tuwasubiri Horoya, tuje tugawane nao urithi hapa Benjamin Mkapa. Baada ya kusema hayo, nitoe utaratibu tu namna ambavyo tutashangilia katika mchezo wetu dhidi ya Vipers. Kwenye jukwaa la nyuma ya goli upande wa magharibi chini ya TV ni jukwaa letu maalumu ambalo Simba tumelichukua kwa ajili ya kuweka kikundi chetu cha hamasa. Kwa hiyo yule yote ambaye anahitaji kuwa anamzuka, ana vibe, ana shangwe, hataki kupoa, hataki kuloa, basi anataka kushangilia mwanzo mwisho, na jukwaa letu linaitwa mwanzo mwisho au mwamwi, nyuma ya goli. Kwa hiyo tunakutana pale matawi yote, makundi yote ya Simba ambayo huwa anashangilia uwanjani, tunakaa sehemu moja, tunaimba wimbo mmoja, tunashangilia pamoja. Lakini kama hauna tawi, hauna kundi, na wewe ni mtu wa kujichanganya, karibu sana pale. Tiketi yake pale ni shilingi 3,000. Kwa hiyo chukua tiketi yako tukutane pale. Lakini kama afya yako ni goigoi, usije hapo. Hatualiki wagonjwa. Hapo ni sehemu maalum kwa ajili ya kuimba na kushangilia muda wote. Na tarehe 7 ya mwezi huu wa 3, niseme tu ya kwamba kikundi chetu cha mwanzo mwisho hakitakaa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, kwa sababu hiyo mechi itakuwa na magoli ya kutosha.
Oyo, mikofi mingi.
Jezi zetu kwa ajili ya kuvaa siku hiyo ni mbili,
Toroka urudi nyumbani kumewaka.
Wasijishangani kabisa.
ni nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo mstari mmoja wa watu 50 utakuwa na jezi nyekundu, mstari wa pili wa watu 50 itakuwa jezi nyeupe, mstari wa tatu itakuwa ni jezi nyekundu, na mstari wa mwisho utakuwa ni jezi nyeupe. Waige na hii.
Umesahau msemaji moja. Ahmed, umesahau moja. Na wale wenye jezi za bluu watalizunguka sasa zile jezi zetu nyeupe na nyekundu. Tunatengeneza bonge la kitu taifa.
Asante.
Piga makofi kwake.
Kwa hiyo ndugu zanguni, niwapongeze. Kuna watu hapo wameniambia wametoka Tabora, wamekuja kwa ajili ya hii mechi. Karibuni.